Yo, what up guys? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Yet another episode. Like, comment, subscribe hapo. Msee rada, kwa fiti kabisa.
Fit sana kabisa, inakuwaje?
Ah, mi sina mambo.
Mambo shwari
Ah, iko fiti, iko fiti.
kabisa.
Kutulia tu. Ni ku drop tu daily.
Mm. Daily eh?
Daily lazima kuwekelea kazi.
Kabisa kabisa.
Tunamake tumewekelea kazi.
Ehe, so kumekuwaje? Wiki imekuwaje?
Ah, wiki imekuwa fiti.
By the leo ni lini?
Leo ni wenu.
Ah, okay.
Leo ni wenu. It's been a minute.
Yeah.
So leo tunataka tuchambue michezo kidogo. Tucheki cheki ni aje.
Yeah.
By the way, nani kulienda aje?
Season imeanza actually, most I think Premier ilianza mapema ahead of other, okay, zile major league zenye wase ucheki, unaona Premier League, Serie A,
Aha. Mhm.
Serie A, yeah, Serie A, League One na La Liga, Bundesliga zimeanza, zile zilikuwa zimebaki zimeanza over the weekend.
Mhm.
Italia na France ilikuwa ishaanza, Germany pia, yeah.
Mhm. Ndio.
So yeah, zimeanza. Premier imeingia match week 2. Weekend kumekuwa na game kali kali.
Ya Liverpool kulienda aje? Nani alishinda?
Game ya Liverpool ilikuwa tight kwa fiti. Niliwatch ilikuwa Monday saa 4, but of course kama shabiki ya Liverpool sikufurahia. As in, game haikuwa fiti.
Mhm.
Angalia kuna wase walicheza off position regardless. Sijui, anyway, decisions za manager, unajua kuchezesha msee off position na ni game kubwa kama hiyo.
Mhm.
Yeah, but
Mlitoka ngapi? Kwani mlipigwa?
hapana, tuli win 3. Kuna kijana anaitwa Rio hapo, 16 years 361 days. Yeah, the youngest ever to score Premier League goal for Liverpool.
16 years. Ah.
Yeah, 16 years, kijana hatari sana.
So ni new signing ama amekuanga tu?
No, academy. Alikuwa Chelsea Academy actually. Sahii Chelsea wanakula moto sana vile waliona huyu kijana, like he was the star in the Chelsea Academy.
Oh.
So akamwachilia akakuja Liverpool, sahii wanadai tuwalipe. So kijana alicome through. Game yenyewe ilikuwa tu na lot of calls, referee tu every minute, kipenga kipenga. So
Ah, ni ile game fulani niliona ukiona.
yeah, alafu my injuries pia.
Okay.
So ili have ref ali have quad 11 minutes after the 90 minutes. So 98th minute ndio tulifunga. Na huyu kijana aliingia I think 94th minute. So like 3 4 minutes later akascore. I think 5 minutes later akascore.
Okay. Sasa
Yeah, but according kuna weaknesses kwa defense yetu nikwambia previously, even pre season tulikuwa tuna concede sana. I think sahi for betting purpose game yote ya Liverpool tuweka goal goal, hata kama watawin watapigwa, yeah.
goal goal. Mm.
And shida inaingilia pale kwa huyu jamaa anaitwa Ibrahima Konate.
Mhm.
Yeah, so actually Real Madrid mnamtaka, just come take this guy for free.
Huyo ni defender.
Hatutaki pesa, jamaa anachemsha deadly.
Ni defender.
Anacheza mbaya msee. Poor defending, blind passes, like everything was alikuwa tu off, na si game peke yake.
Hey, hey. Mm.
Game most amekuwa tu akicheza hivyo, alafu kuna vile mastriker I think wame notice
Mhm.
hawaendi side ya Van Dijk, wanaenda side ya Ibu, unaona?
Oh, eh.
So juu anajua hapo ndo kuna weakness, alafu anamuexploit. So okay, tulipiga kuna opponent.
Oh, ah, ma striker wa opponent. Ah, aha.
Kuna time tulipiga story yake ya pay, of course analipwa pesa kidogo. Kuna majamaa yeye ako kwa first 11, like kila game yeye huwaga tu pale kwa ile starting 11.
Mhm.
So ukicheck kuna wase hawachezangi, wanakuanga tu bench but wanakula domom kumshinda.
Adomo kumliko.
So but hiyo as long as you agreed to sign the contract, hiyo haifai kuwa factor kumaanisha ulikubali mshahara unalipwa, sio?
Mm. Yeah, ndio hiyo.
Yeah, so kuna alikuwa tu hawakuwa wanasikizana sana akirenew contract, so kuna vile alikuwa anadai pay rise.
Yeah, alafu Real Madrid wakakam na interest, ni kama hiyo pia ili
Oh, inafanya kuwe na kiburi.
yeah, so
So hapa akionyesha na perform vibaya ni kuwa push mni release.
anafaa kuli, yeah, tulichukua huu kijana defender huyo tumesign juzi kutoka ilikuwa Palermo. Yeah.
Eh, Palermo, Palermo.
Yeah, ampatie nafasi, akikula bench game mbili tatu ataamka juu hakunanga play utaka kukula bench, unaona.
Moto kupiga hiyo riba. Eh.
So yeah, timu zingine Man U pia wana struggle, walitoka draw after Bruno Fernandes kupoteza penalty. Yeah, Arsenal waliwin game yao.
Oh, yeah. Na Leeds.
Chelsea finally. Viktor Gyökeres akafanya mambo yake hapo.
Gyökeres.
Yeah, 5-0, yeah, 5-0 and but walipata the same game, their star boy Bukayo Saka alipata injury, ata miss game mob.
Walipigana ngapi? 5-0. Shit.
I think atarudi after international break.
Ah, shit.
Yeah, Captain Odegaard pia alipata injury, sijui atakaa nje for how long. I just hope game tuko na wao that first takuwa Sunday.
This that fast.
Yeah, Liverpool versus Arsenal.
Hey, yes, takuwa moto. So hapo msee akiekelea ni goal goal.
Goal goal, goal goal itaingia. Game ya Liverpool na Arsenal sana sana inaendanga draw. Okay, tuko home, they can't beat us pale Anfield, so the best they can get is a draw.
Ah, hapo ni goal goal.
Yeah, goal goal and Liverpool to win.
Ah, okay.
Yeah.
Chiki vile zitaenda. So hiyo ni this Sunday.
Yeah. Man City, they lost to Tottenham Hotspur. Actually, Man City, they were beaten at their home ground.
Hey, ngapi?
Inasemekana Burnley ilicheza Man City. Waliwauzia goalkeeper lakini ni a white version of Onana.
Wataonana wao.
So wamepata Onana wao. Walipigwa 2-0.
Ay, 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 ay.
Yeah, walipigwa 2-0 kwao, so yeah.
Tottenham.
But nikicheki naona tu game ya City ni kama imeisha.
Before warudi vile walikuwa
Wako na players wazuri lakini game yao haiko. Walisema De Bruyne amezeeka na huko Serie A anafanya mambo.
game hiyo imeuma nje.
I think alifunga goal on his debut.
Match.
Serie A debut match, yeah. Alifunga Napoli, I think they won 2-0 and yeah, aliscore, alikuwa kwa score sheet, yeah.
Oh. So alienda Napoli. Okay.
Ni mzee mzima ule jamaa ako fiti.
Yeah. Na hapo akasema amezeeka.
Yeah, so tukicheki CHAN pia games zinaendelea. Yeah, finali tunacheki itakuwa inaguswa hapo Saturday kati ya Morocco na Madagascar.
Baadaye hapo saa tu. Manze na Morocco
6 p.m. pale Kasa.
wamesurvive jo.
Yeah,
Tumeonekana tumewatoa kwenda wakachara za TZ.
So that's the funny thing about football. Unacheki, unaweza ona tulipiga Morocco, si ndio?
Yeah.
Na tukapigwa na Madagascar. Sasa wamepata na fainali.
Mara kupatana na finali.
Yeah, so huwezi sema ile timu ilipigwa na ama tuseme like Leeds imepigwa na Arsenali. Liverpool ikuja ipigwe na ipige Arsenali, lakini ikienda Leeds ipigwe na Leeds.
Pigwe na Leeds.
That's the funny thing about game ya huwezi sema juu hao walipigwa na Arsenali na sisi tulipiga Arsenali tutawapiga.
But then inakuwa ni huwezi predict. Ah, tutawapiga. Oh, by the way.
Yeah, that's
So saizi Madagascar huwezi sema tulipiga Kenya na Kenya ilipiga Morocco, ila lazima tuwacharaze.
yeah, unacheki sasa.
Unapata mmepigwa hapo.
But predictions, Morocco.
Hapo CHAN hiyo. Mimi nacheki kutoka 1-1 alafu ende penalties.
Uh-huh.
Morocco watashinda.
Morocco they'll take it.
Morocco they'll take it. Morocco hapo.
Itakuwa mara ngapi? I think they are the defending sahi.
I think
I think wameshinda mara mbili.
ni ya tatu ama ya pili sasa. Hey, by the way.
If they win, could be their third time, right? Yeah.
Hapo tutaconfirm vizuri tutaiweka hapo.
So
Hey, pia so Friday pia kutakuwa na hizo third place
that place match between Sudan and itakuwa kati ya Sudan na Senegal.
na Senegal.
Really?
Ni Senegal. Si Liberia walitolewa na Sudan. So na
Sudan na Senegal, yeah, six pale itakuwa Mandela National Stadium. Hii iko wapi?
hiyo ni UG.
UG, eh? Yeah.
Na Sudan wamejaribu.
Hata sikuwajua kwa tournament until hizi ndio naona Sudan wamepiga Nigeria 4-0.
Na ni wabaya, Sudan wanagusa. Yeah.
Kidogo kidogo anasababisha. So Sudan
Wako sawa, isipokuwa ni njaa na vita.
wako fiti. Ndio ukiimagine hii maziwa itakutoka pale unarudi, huwezi kubali Senegal wakupiga.
Anaweza kuwa na timu wagwan sana, yeah.
Hiyo nacheki ya Sudan na Senegal.
So
Maybe watoka 1-0. Sudan nacheki wakishinda.
I think Sudan haina wasee wengi wanacheza nje. Unacheki hizi countries kama Senegal, Morocco,
Wase wako nje,
gani Nigeria iko na so many good players, but most of them wanacheza international, wanacheza hizi foreign league, yeah.
wako nje. Ah, oh. So unapata wao best players wako.
Kama tu vile Kenya hatukuwa na services za Olunga, nacheki, yeah.
Wako nje. So
Morocco pia wana miss kina Ashraf Hakimi, kina huu goalkeeper wao hatari Bono.
Bono sai anachezea?
I think ako Saudi if I'm not wrong.
Ah, aya.
Yeah, kwa Saudi Al Hilal ama Al Ahly, yeah.
Al Hilal. Ah, shit.
Because I think alikuwa kwa hii FIFA Club World Cup.
Ah.
Yeah, one of kuna timu ya Saudi ilikuwa I think Al Ahly ama Al Hilal, one of them, yeah.
Al Hilal. Ah. So hii AFCON by the way nimecheki pia nani? Toaje huyu coach wametoa list, ha?
Yeah. Kutakuwa na September bado tunarudi kasa tena, kutakuwa na World Cup qualifiers. So kuna vile leo Benni McCarthy ametoa list ya players. Ni wangapi? Tutakuwa na confirm number, nimecheck number na yeah, Olunga yuko mzee mzima yuko na kuna vile wasee wamekaa chinare sana na wamesuspect ni kama kuna kitu inaendelea kati ya like huyu Austin Odhiambo na Benni McCarthy, cause kuna three main players kwa hii tournament inaisha CHAN hawako kwa hiyo nini.
So hapo pia I think Olunga ako, sidhani saizi atakosa. Juu saizi engineer tena akose.
So Austin Odhiambo, yeah, unacheki mse the first two games alifunga, unacheki, na hii game ya quarter finals hakuwekwa na alikuwa bench, hakuchezeshwa, so ikakuwa ni kama kuna okay ni tu zile wase anashinda mbona mse ako sawa, mbona ameachwa?
Ndio wanasema ile talent imekuwa spotted kwa hii. Oh, so una expect akuwe kwa hii ingine. Alafu tena kwa hii AFCON ame nini?
Yeah, but sometimes makochi make decisions zingine pia. Sahii ukicheki mzee mzima Carlo Ancelotti
Huyo ni nani?
alikuwa former coach wa Real Madrid, sahii ndio national coach wa timu ya Brazil. Ameacha Neymar, ameacha Rodrygo, ameacha Vini Junior.
Yeah. So
Neymar tunaweza sema okay because of the injury, but sahii ako on form. Ukicheki Santos pia anafanya mambo, amemwacha, so Neymar inaweza eleweka though is on form, ako fit, ana injury sahii anacheza. Haya, Rodrygo achezi, aja like ajamcall, unaona. Vini Junior pia I think ako suspension na kwanga jamaa fulani ya discipline wise, yeah, ameuma nje, na ndio maana unaona tulikuwa na discuss time fulani na Ibra kama unakumbuka.
Ameuma nje kidogo.
Vini Junior na Rodrygo wote ni wametoka Brazil, right? Na wanacheza Real Madrid, but huyu jamaa huwaga subject to racism sana, Vini Junior over this other guy Rodrygo. Why? Sababu ni kama anatrigger wale mafans wa opposing team, unaona?
Oh, yeah.
So yeah, wana end up, so we are not supporting racism, ni kitu mbaya, but discipline wise anakwanga tu ni ka instigator fulani tu, anatrigger wasee sana.
So anaenda kumdiscriminate. Ameuma nje tu. Ah, oh, shit.
So but ukicheck pia Ancelotti akiwa Madrid kuna vile hakuwa anatumia Rodrygo sana, na ukicheki kuna club mobs na mscout kama Liverpool, kuna vile inataka kumchukua to replace Luis Diaz. Pia niliona Tottenham wako interested na yeye juu ule kijana ni hatari na pale hapati nafasi ya kucheza.
Oh, pale Real wamtumie sana.
Yeah, Real hawamtumii.
Ah, so aje hizi timu zingine na tukamchukua, anaweza fanya mambo.
Yeah, so tukirelate sasa hiyo decision ya Ancelotti na Benni McCarthy kuacha huyu jamaa, yeah, tunaona ni talents but we don't know the decision.
By the way unapata kuna reason.
Though unacheki wakiend up lose game, unasikia coach akisema, "Oh, I take the responsibility, sijui nili Acheki
Yeah.
alipiga mahesabu tu vibaya, maybe akaanza na wrong players, ana introduce the best players later on, ama anakosa tu kwa kuutilize, yeah.
Baadaye kuweka to.
So anyway, it's manager's decision.
Tucheki vile itakuwa inaenda.
Yeah, so
So hapo tuko na game on 5th September na Gambia na 9th na Seychelles.
yeah, na 9th September pia tuko na game Seychelles. Yeah, Seychelles I think tutakuwa home Kasa.
Ah, pia hii ya nini bado ni kasa ya 5th.
Yeah, iko Kasa. So hii ingine ndio tutaenda away basi.
Ah.
Yeah, then after hiyo kuna ingine, the date haijakuwa, yeah, haijakuwa confirmed.
Itakuwa confirmed.
But kuna, yeah,
Hey, so hii ni World Cup. Zikiingiana tunaenda kuchezea wapi? Ni Russia ama ni Saudi? Ah.
Burundi 6th October.
Nini?
Yeah. So 5th September tuko na Gambia, then 9th September tuko na Seychelles na 6th October tuko na Burundi.
Aha. Ah.
Yeah.
I think hapo nani yote? I think tunaweza wapiga hao.
Hapo nikiona hizo timu zote tutapiga.
Tukiwa na timu iko fiti hapo, tunawacharaza hapo.
Tutapiga. Tutawapiga, tutawapiga.
Hii World Cup inachezewa wapi? Ah, ndio hii yenye inachezewa next year huku US, Canada na Mexico.
US, Mexico na Canada. Yeah.
Oh, hey, tuende hapo na tuqualify.
Na majamaa muapply volunteer.
But then hiyo story ya volunteer nilijaribingi nikaona, but then unajua unaenda fiti sana.
But wanakuuliza city, which city?
Eh, unachagua hadi city. Unachagua city unataka nini na nini. Sasa pale mwisho kuna staff inasema visa, unaona ticket na hotel accommodation na transport ni juu yako.
Yeah.
Unaona?
Ah, siwache ikae.
So
Naenda kuvolunteer alafu nisimamie hizo vitu zote.
imagine hadi unaona hadi barua, ati barua ya kusema tunakuhitaji kuwa kama volunteer, tunakuchagua, hakuna.
Si niende kama fan. Nilisoma hiyo email nusu.
So vile niliona hiyo,
Nilitumiwa, nili attempt ku apply, so they of course waka reply, yeah, I applied then waka reply.
wakakutumia.
So reply nimesoma nikafika katikati, kaona acha tu niende kama fan.
Ukaona hiyo acha ikae. Ah, but si ndio niliona hai make sense hata kidogo.
Yeah.
Juu visa ujitafutie, wao wakupea ati barua hata ya kuenda embassy nini. Ah. So nasema ujipange in advance. Ah, haiwezi zi zi zi. Haiwezi make.
Achukue tu wenye wako huko.
Yeah, wachukue tu wasee wako huko.
Yeah, si tutakuja kama spectators.
So acha tuone, hopefully tuta qualify. Si itakuwa for the first time.
Yeah.
I hope tuta qualify.
Itakuwa for the first time.
Kama CHAN tumesukuma hadi hapo na mabig fish wako sasa wakiwa, hope tutaenda sana.
Yeah. Though nafeel hao vijana walicheza.
Ah, vijana walicheza hapo, waliwakilisha.
Hata nilikuwa na watch hiyo game ya Liverpool na Newcastle, nasema ai ya Harambee na nini ilikuwa fiti. Kwanza ref aliharibu kabisa na too many calls. So hao vijana wako sawa, wako sawa, yeah.
Wako BA, hapo wanawakilisha fiti. So tuendelee tu hivyo.
Yeah.
Yeah. Maybe coach ako na reason zake mbona ako nini hakuweka Austin.
Yeah.
But hopefully pia kikosi ya Meka ni kikosi iko sawa.
Si mbaya pia.
But then nani Sonko unaona kama ata succeed na kunini kupetition ile goal. It's too late.
Yeah, ana make decisions zingine akiwa ajaba. It's too late, I think, yeah.
Akilia I got too deep in his feelings.
But they pia mimi sikuwa na fall kwa build up hiyo goal. Yeah, sijui why it was like denied. Na check.
Haikuwa imefika nini?
Yeah, hakukuwa na foul.
No?
Unless ni sijui, I don't know, but personally sikuiona because I was watching, yeah.
Huku kuiona. But then hiyo game tukiwa tunaichekia hapa.
So yeah. But sai hata akiappeal, maybe ni okay appeal waende wa review waone, of course hakukuwa na foul kwa hiyo build up. Maybe action itakuwa taken against referee, but
Ni hivyo. Ishaenda.
nacheki ama match officials, but game tulipoteza. Na sijaisikia game imeapiliwa ati ikakuwa irudiwa ama points zikang'olewa ama nini.
Jeshi tutoka. Na kuna juu ni it's too late. Sasa hata tushajua hii ni ya Friday, next ni Friday, hii ingine ni saa tu.
Yeah, it's too late, yeah. Yeah.
Sasa tutaanza tena kususpend magame.
Actually, the funny thing was hawakuliangalia VAR. Yeah, so if anything ingework ni hiyo time wangezua captain, coach, nini nini, ref angecheza na VAR.
Waangalia VAR. By the way, ndio hao make decisions same same time.
Yeah. But tu ilikuwa tu like ni foul na okay, kila mtu alikuwa satisfied na decision.
Ni hivyo, iendelee.
But then inabaki sasa hiyo itabidi tu tumekubali hivyo.
Yeah, so inabaki
Cheki ni aje World Cup ikikam na AFCON pia hapo mbele ikikam tuwapige sasa.
so
It was a good journey hapa. Hatujaifika na tumefika. Ah, ilikuwa iko sawa.
yeah, ilikuwa fiti na promises were made na nimecheki kuna three players wanasema Kanini bado hajafanya mambo.
I come through.
Akam through alafu akawaambia I'm out of the country. Nikirudi ndakuwa na wasots.
I'm out of the country.
Yeah man.
Kuna niko na clientele wengine huku nje. So nyinyi nikirudi nitakaa mtawacheki.
Yeah, ndawaona.
Lakini wapewe Kenya wanapewa. Mi nadhani president anafaa kuwapea hizo makeja. Tuambie tu manzee penye mmefika je, chukueni hizi makeja.
Yeah, nafaa, yeah.
Na hiyo na do penye ilikuwa imefika chukueni hiyo do pia.
Yeah.
Ya juu wenyewe maboys walijituma.
Alijituma, alijituma.
Na hiyo hata msee akacheki at least hata tulipewa keja hata kama tulishindwa inaweza kuwa ni motivation fiti sana. Watu watajitolea next games.
Sana, yeah.
Na wapige vizuri sana. Cheki. So by the way nani Omanyala na cheki amesema ako na injury hata attend Diamond League.
Yeah. Amefeel some pain kwa hip.
Ame feel some pain sijui kwa wapi. So nikasema mama yangu na mimi nilikuwa dhani Diamond League inakuanga tu ni ya huku. Jumamosi nasikianga iko huku Qatar.
Yeah.
So sasa ndio nashtukia iko Tokyo Japan. Nikashindwa aya. Hadi ilibidi natafuta location ni gani.
Yeah.
Nashindwa sijasikia huku, unajua normally kuna hizo nasikia wasee wakisema zinakam, but nikacheki iko Tokyo Japan.
Kutakuwa na dem. Yeah. But I think pia huku inakuja like annually, right?
Yeah, mosi naisikianga iko. Sino nilikuwa nashindwa ni aje sijakuwa nikiisikia. So itakuwa Tokyo Japan from 30th to 21st September.
Which year? This year, eh?
Yeah, this year.
This year.
I think hapo akina Faith watakuwa.
Okay.
Yeah, Omanyala amesema atakula bench kidogo.
Yeah.
Iko tu sawa. Wacha tucheki vile kutaenda hao wengine. All the best wenye wase wote watakuwa wanakimbia hapo. Sisi tunawasupport hapo online mbaya.
Yeah. Kabisa.
Tukireview wengi VAR wasituibie tena. Wametuzoea sasa.
Ah, ametuzoea.
Nakumbuka pia last time Faith akisukumwa na ule demo Ethiopia.
Yeah.
Alafu akasema "Ah, ni nini alikuwa amenyang'anywa? Ni silver alikuwa pili."
Yeah.
Wasee walizua mbaya. Hadi akarudishiwa. Iko fiti. Sasa tunaona vile zitaenda enda.
Yeah, by the way inatakanga hivyo kama kuna anything hapo hapo mnazua, but ikisha ati ikiisha hivyo,
Immediately hapo hapo. Inakuwa imeisha hivyo ni hivyo.
imeisha hivyo. Okay, mta appeal kama kuna any misconduct ilifanyika ama anything, maybe match officials ndo wanaweza face ban ama, yeah, the consequences, yeah.
Ah, but kama mumelose mshalose.
Kisha lose, msha lose.
Anyway, acha tucheki. Talk keep updated hapo.
Yeah.
Matransfer zinaendelea aje?
Transfer kuna tulikuwa tumepiga hii ya Gigi Donnarumma, huyu ni goalkeeper wa PSG. Kuna vile alikuwa rumored kwenda Man City, but kuna vile hiyo deal ime kunywa maji, haijaenda through. Yeah, so atakuwa na baki pale PSG. Yeah, tukicheck pia Lucas Vazquez ni Mspaniola anachezea Real Madrid.
Lucas Vazquez.
Kuna vile amepiga transfer to Bayer Leverkusen.
Hii bana Leverkusen inakwanga wapi? Je, tumeipiga mara mob juu either wanauza wanabuy nini?
Germany, ko Germany, timu kubwa. Yeah, Germany.
Ah, ni Germany.
Yeah, walikuwa number 2 2024, 2025, 2023, 2024 walichukua.
Ah, ah, shit. Hiyo ligi hiyo inaitangwaje?
Yeah, so ni timu kali.
Ah, Bundesliga.
Bundesliga. Yeah.
Ah, shit, walikuwa number 2.
Alikuwa number 2 Bayern Munich.
Number 1 nani? Shit. Hiyo ndio tu ligi Inter Milan wanacheza.
Inter Milan ako Italy, Serie A.
Italy. Ah. Manze jo hizi maligi ni mingi guy.
Na kuna Ligue 1 ya France.
Ah, okay. Vile wameitengeneza iko fiti.
Yeah.
Such that hatu depend na watu specific. Hizi EPL peke yake. Kuna hizi zingine pia.
Yeah. Yeah.
Manze hiyo iko fiti by the way.
Though ukicheki sana EPL ndo wase wanaangalia sana. But pia siku hizi watu wanaangalia La Liga, Barcelona, Real Madrid hapo. Yeah.
Yeah.
Atletico Madrid pia iko na fan base fiti. Yeah, so
But then unapata pia wase wa huko ni mafans wale stadi wanaijaza kujaza.
yeah. But EPL top.
Top hiyo ndio kusema.
Yeah, ndo kusema hiyo.
So huyo ndio tu ametransfer. Na pia nimecheki TZ walikuwa wanazua jo zile wasee wa kutokea game ya ilikuwa ni Morocco
Jua nini? Morocco ilicheza na eh, si ya si
na TZ. Ah, si acha hiyo. Kuna ile yenye ilikuwa imechezwa before sasa. Hii ni juzi. Anasema mafans wa kutokea walikuwa si kidogo sana kwa stadi. Wanasema hizi ni game gani?
Tiko zilipanda nini?
Zi tiko zimebaki tu the same, zinatoka chwani.
Eh, eh.
Wase wa kutokea. So akasema hii ni aibu kubwa sana. Tukaambiwa ngoje waone. Friday, saa tu ngojeni.
Satoa.
Hatuchezi na tunaijaza mbaya.
By the way, umesikia FIFA president atakuwa
Atakuwa
kwa hiyo game na pia CAF president atakuwa na so many leaders,
mzee tuko na ma VIP wengi.
yeah, atakuwa hapo.
So ni pale hivi petuonanga baba wako.
Yeah, sasa atakuwa hapo mzee mzima Infantino.
Aiya, hiyo iko fiti. But then, sisi nayo hujaza stadi. Tunacheza ama hatuchezi, ya stadi tutajaza.
Yeah, si tunajaza
Pia cheki wanyama amekaa makambi wasi watokee. Hata kama hatuko tutokee.
Yeah, watokee.
Niko sure po wasi watatokea. Tiko considering ni Roabe matuchwani.
Yeah.
Wase lazima watatokea. Finals tutakosaje?
Mchana. Hiyo ni taska moja.
Lazima tuoneshe jirani hapa sisi. Ai. But then pia FIFA walifungua ofisi yao ya the first one in Africa. Iko hivyo Morocco.
Yeah.
Yeah, I think ni ahead to ni 2032 ndio itakuwa
2032 itakuwa Morocco na Spain na Portugal.
Spain na Portugal.
Eh.
So wamefungua their first office huko.
Kwa Morocco unaingia Spain na boat.
Ni kuingia tu hapo.
Hapo unaiona pale. Eh.
No wonder wasi wenda kudediko waki cross.
Yeah. Tulikuwa na boy fulani alikuwa unafanya na yeye kama sijui kama unaweza mkumbuka.
So ni
Eh, alikuwa ananichapia vile ataingia na boat na true to his words aliingia.
Aliingia.
Hata si ubonga sometimes namuuliza anambia ako huko Spanish.
Shie. Ako Spain.
Ah, kwa Spain.
Manze, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Na bot. Watu risk.
Sijui kama aliingia na boat lakini hivyo ndo alikuwa ananichapia ataingia.
Na akaingia.
Yeah, but what I know, yeah, ako Spain sahii.
Vision ndio muhimu. But if you believe, you see it, you can have it.
Yeah.
So hapa michezo. So ma games za hii weekend unacheki aje?
Hii weekend pia kuna game tight tight ukicheki hapo Sato kuna Chelsea Fulham game kali.
Chelsea Fulham.
But sijui Chelsea iko na squad. Chelsea iko na squad. The fact that game ya kwanza ilienda vile ilienda, walidraw, I still feel watasumbua sana hii season. Yeah. So yeah, Chelsea watakuwa na, I think ni early kick off, but games za early kick off zote ni kibetwaga na uma nje. I don't know what it is na hizo games za early kick off, but sijai kula game ya early kick off, yeah.
Kiekelea nje.
So Sunday ndo kuna Super Sunday, Liverpool versus Arsenal.
Okay.
Yeah.
Liverpool versus Arsenal. So hapo tumesema goal goal Liverpool to win.
Itakuwa kali. Yeah, Liverpool, yeah, we have to win. Yeah, both teams pia ziko na, pia ukicheck pia si tutakuwa tuna lack services za Jeremy Frimpong. Huyo ni right back wetu.
Ati Jamie?
Frimpong alitoka Bayer Leverkusen. Kama nakumbuka.
Sijaisikia huyo jamaa.
Jamaa hatari sana. Ali replace Trent after alienda Madrid. Na kuna vile nasikia na flop sana huko Madrid.
Okay.
Inakuwa sasa atakula bench. Juu Dani Carvajal amerudi na ni mnoma, ni mnoma ule mzae.
Atakuwa bench kidogo. So itabidi huyu mzee Trent kwanza kule bench kidogo.
Yeah, kule bench. Sasa hiyo ndo kuna transfer kadhaa nimecheki maplayer amemake na wakaend up like kuwaste career yake. Ukicheki kuna little magician from Brazil alikuwa anaitwa Philippe Coutinho. Alikuwa kijana hatari sana pale Liverpool. Akainsist anataka kwenda Madrid. Not Madrid, Barcelona. Anataka kushinda two trophies na Barcelona. Aliambiwa na Klopp, you will just be another player ukienda Barcelona. Na hivyo ndo ilihappen. Alienda Barcelona akapotea, akakula bench.
After some season akauzwa wapi? Aston Villa. Aston Villa akakuja akamloan, amekuwa akicheza hapa Qatar.
Ah, yeah.
Huku sikia nikwambia hii pesa Liverpool tuna spend ni ile tuliuza huyu kijana wa Barcelona. I think alikuwa muuzwa 140 150 million euros.
Shit.
Yeah.
So after kuenda Barcelona, Aston Villa.
So after si tulimuuza hiyo pesa tuliinvest kwa Bitcoin. Ndo tumekuwa tukibuy ma players nayo.
Nimekuwa mkibuy players nazo
So juzi ndo ameuzwa. It was like after sijui 7 years bado ni Aston Villa player, but amekuwa akicheza on loan Qatar.
nje.
Alikuwa anachezea Al Sadd.
Yaani amekuwa on loan huko.
Al Sadd ama one of these local clubs hapa, Al Sadd ama Al Arabi.
Eh. Ah, yeah.
No, alikuwa Duhail, alikuwa Duhail, alikuwa Duhail na Olunga, yeah.
Aduhel na nani Olunga. Shit.
Yeah.
Manze kutoka Liverpool within 7 years uko na huko.
Aliisha, but sasa amegain form. Cheki juzi anachezea club gani?
So at last alitoka huku tena.
Ako Brazil, anacheza hiyo ligi ya Brazil inaitwa Serie A pia.
Ah, Aston Villa wamemuuza sasa.
Alifunga bao mbili, walikuwa anacheza na akina Neymar Santos.
Ah, okay.
Alipiga bao mbili, hiyo game iliisha 6-0. I think Neymar cried.
6-0.
6-0, walipigwa 6-0. So Coutinho alifunga bao mbili, ameanza kugain form but it's kinda late, man.
We. It's kind of a late. 7 years later ni mob.
Yeah. Na vile alitoka Liverpool akaenda Barcelona, the following season Liverpool tukawin Champions League. Na alikuwa amesema anaenda Barcelona to win Champions League. So vile alienda si tukawin.
Nyi mkawini.
And I think tulipiga Barcelona but alikuwa ashauzwa ama on loan or something.
Ah, okay.
Yeah.
Hey, manze inapata 7 years. Yaani hiyo mnakuzungusha hivyo hadi Qatar kucheza.
Bana. Na alikuwa fiti.
Shit.
So sometimes unaweza piga transfer huku uko star kwa ile club huko, but unataka kwenda club ingine, uende upate expectations za hiyo club ziko juu na ukose kuperform.
No, okay. Na kuna wase wana prefer kuweka kwa lineup.
Yeah, so ukipata expectations ziko juu, mse una flop roho safi, alafu hivyo ndo unaisha, unaanza kuwa loaned out to other at least upate playing time.
Utaanza club club hivi hivi chini chini unaenda. Ah, yeah. But then zingine unapata wako tu vile ulikuwa una expect.
Yeah.
But then na Eric Johana
Eric Johana Mkenya hapo, boy wetu.
ni cheki ameuzwa Saudi.
Sasa hiyo ndo kwa maziwa deadly sana.
Ah, wako kwa maziwa mbaya. Hiyo ligi ya Saudi inaitangwa nini?
Saudi Pro League.
Ah, Saudi.
Yeah. Saudi Professional League.
Saudi Pro League. But wana try, wana try.
Saudi Pro League, yeah.
Hizo ma investments kwa sawa.
Anajaribu but actually nimeona akitaka kuuza club kama ine, among them ikiwa Al Nassr hii ya Cristiano.
Kuziuza.
Zinataka kuuzwa cause wana sini hiyo royal family ya Saudi.
Ah, so watakuinini.
Yeah, anataka kuziuza.
Eh, shit.
They have like 7% of the shares hizo club. So anataka yeah.
But then nayo ni investment ingine na hao ma players kuwalipa kina Cristiano jo ni do ingine ikani.
Yeah, ni noma. Noma, analipwa.
So boy ameuzwa Saudi
Unajua wewe ulipwa weekly msee.
manze
Hakuna tax, hakuna nini.
weekly.
Yeah.
Msee ana ball huko Saudi mbaya.
Hey, sawa.
Mmekazi hizi vitu zingine zote lakini nitaball mbaya na hii do yenyu. Eh, so Eric hapa ameuzwa Saudi.
Umecheki atakuwa anachezea club gani?
Yeah, inaitwa Zulfi ama inaitwa nini? So hapo hivyo utacheki vile itaenda. Ni midfielder. Cheki performance vile itakuwa. Hata sijui alikuwa anachezea club gani before.
Sasa tuwachanue hapa hapa tuone saa hii atakuwa anachezea club gani?
Hapo details ni club gani? Of which iko fiti, atakuwa kwa maziwa. So ni kila mtu ulipo weekly.
Sawa.
Ah, hapo atakuwa sawa.
Yeah, Al-Zufi.
Alzufi.
Yeah, Al-Zufi FC.
So, ingia hapo Saudi, fanya mambo yake. Aingiza maziwa hapo.
Eric Johana Omondi.
Midfielder hapo. Sasa tutacheki ni aje, tutakuwa tutakupeleka na rada.
Aha.
Kama huja subscribe, subscribe hapo, like, comment, share.
Nimeona subscribers wamekuwa wengi. Shukran mafans for the love.
Wase wamekaa through jo.
Tuna appreciate deadly sana.
Ah, mbaya mbaya. Sisi tuna make sure tu daily hapo tuna drop kitu.
Yeah, man.
Yeah, so kuja subscribe, like, comment. Hapa ni East Side. Peace out.